Na mtazamaji, na wakazi wanaoishi mkabala na mto Nairobi kutoka barabara ya Naivasha sambamba na mto kuelekea Ruai watalazimika ama wanalalamikia mpango wa serikali wa ustawishaji wa maeneo ya ukanda wa Nairobi River ambao unavuruga maisha yao. Serikali ya kitaifa inaazimia kujenga nyumba za bei nafuu katika mpango wa kusafisha mto na miradi mingine kwa kima cha shilingi bilioni 50. Laban Shaban alizungumza nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Maelfu ya wakazi wa Nairobi wanaoishi karibu na mto Nairobi na katika maeneo yaliyo mkabala na vijito vinavyotiririsha maji katika mto huo wamo hatarini. Hatari iliyopo ni kupoteza mali yao ya thamani ya mamilioni ya pesa na halua ya maisha ya kawaida waliozoea kufuatia tangazo la serikali kufanya kingo za mto kuwa maeneo maalum ya mipango ya ustawishaji mazingira. Je, wanaoishi kando na mto Nairobi Kawangware wanasemaje?
Sitaki do ya mtu, sitaki do ya mtu, mimi nataka ardhi yangu. Kwa sababu most likely watu wangu wanajua hapa. Sa a good example, kinitoa hapo nipeleke kule kama Ruai ama sorry nitoe tu hapa nipeleke Mombasa. Ha?
Tuko ready kuhama na hatuwezi hama, na tukihama hizo ma title deeds hamtalipa.
Ukanda wa mita 60 umetengwa kutoka mtoni kwa eneo la chemchemi kuwezesha ukuaji wa viumbe hai katika mita 30 na sehemu iliyobaki kustawishwa kwa miradi ya serikali.
Hapa kwetu sisi hatuondoki hata 1 inch, and if you dare come and touch 1 inch of my freehold title, then you'll have trespassed my rights.
Saa hii mtuondee kwa sababu ya river, but sijui housing, mimi hizo vitu sizijui.
Maeneo yatakayoathiriwa ni kutoka Naivasha Road hadi Ruai, kipaumbele kikiwa ujenzi wa nyumba za bei nafuu zinazoendelezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Mipango hii ni kulingana na notisi ya tarehe 6 Machi mwaka 2025 iliyotolewa na waziri wa mazingira kaunti ya Nairobi Patrick Mbogo. Patrick Mbogo alitaka wananchi watoe maoni yao kwa kipindi cha majuma mawili kabla ya kutekelezwa kwa miradi.
Makaburi yetu yote ya baba zetu ya mama zetu iko hapa. Hivyo uangalie, tuambie tuondoke hapa tena. Maana yake hakuna mahali ingine tunaweza kuwa tutakwenda.
Serikali ya kaunti ya Nairobi inasema hatua hii imechochewa na ombi kutoka Wizara ya Ardhi, Ujenzi, Makazi na Ustawishaji. Serikali kuu inasema inaendesha mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika kingo za Nairobi River pamoja na uboreshaji wa mazingira ya mito kudhibiti mafuriko. Serikali imesema yao na wakazi wamesema yao. Wakazi hawako tayari kusikia mipango hii ya serikali. Tayari wametia masikio yao nta wasiweze kusikia mipango hii, lakini kitakachojiri tutabaini. Laban Shaban, NTV, Kawangware, Nairobi.
Karibu mtazamaji kwenye michezo, na leo ni Alhamisi, lazima tupakue baada ya kuchokora chokora ukoko na utando wa jungu.